Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na hii ni kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo aliyekuwa mke wa mfanyabiashara Erasto Msuya maarufu kama Bilionea Msuya, Miriam Mrita ametoa ushahidi wake katika mahakama hiyo, huku akilalamika kupigwa na polisi na kulazimishwa kukiri kuhusika na mauaji ya wifi yake aitwaye Anet. Miriam ametoa ushahidi wake leo mbele ya Jaji Edwin Kakolaki ikiwa anajitetea, ambapo katika kesi hiyo mshtakiwa mwingine ni mfanyabiashara Revocatus Muyela, ambapo Miriam alianza kutoa utetezi wake huo wakati akiongozwa na wakili wake Peter Kibatala. Katika utetezi huo, Miriam ameieleza mahakama hiyo ya kwamba alikamatwa Agosti 5 ya mwaka 2016 maeneo ya Tembo Club Arusha, ikiwa ni saa 9 alasiri, na askari aliyewataja kwa majina ya David Mwanaya, Jumanne Malagahe na Latifa Chiko wakati akiwa anakula chakula. Miriam alidai kuwa David ndiye aliyekuwa wa kwanza kumweka chini ya ulinzi akiwa ameambatana na askari wenzake, huku akichukua vitu vyake mbalimbali alivyokuwa navyo mezani, ikiwemo simu mbili, moja ikiwa aina ya Nokia na nyingine ni Samsung, huku Latifa akichukua mkoba wake. Katika nukuu ya utetezi wake mahakamani hapo, Miriam alidai ya kwamba wakati wanachukua vitu hivyo hakuna askari yeyote aliyenisainisha hati ya ukamataji mali, na pia vitu hivyo sijaona vikitolewa hapa mahakamani kama kielelezo. Ndani ya mkoba kulikuwa na shilingi 600,000 pamoja na dola za Kimarekani na hati yangu ya kusafiria. Niliwauliza sababu ya kunikamata, wakaniambia nitaelezwa baadaye. Hawakunipa nafasi ya kulipa bili ya chakula nilichokula. Tulitoka nje na kunipakiza ndani ya gari ambalo walikuja nalo na tulienda hadi kituo cha polisi Central Arusha. Alidai kuwa alipofika kituoni hapo, David alimtambulisha kwa mkuu wa kituo hicho na kumtaka azungumze naye, ambapo alimuuliza majina yake na ya watu wengine kama anawafahamu na kumtaka aonyeshe ushirikiano kwa askari hao. Miriam akitoa utetezi wake mahakamani hapo alidai kuwa baada ya muda walitoka kituoni hapo na kuelekea eneo la Tanzanite 1, ambapo David na wenzake walimtaka aende akawaonyeshe mchimbaji wa madini aliyetajwa kwa jina la Claudia. Akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapo, Miriam alidai kuwa hata hivyo wakaishia njiani na kuelekea barabara ya Moshi, ambapo huko walienda kusimama katika kituo cha polisi cha Usa River na baadaye kituo cha kati Arusha. Katika nukuu ya Miriam wakati akijitetea mahakamani hapo, alidai ya kwamba tukiwa kituoni hapo simu zangu zilikuwa zikiita. Ndugu zangu na wafanyakazi wa hotelini kwetu SG Resort walikuwa wakipiga sana simu wakitaka kufahamu nilipo, kwa sababu nilimwacha mtoto wangu hapo wa miaka 10 aitwaye Kevin Msuya. David na wenzake walinikataza nisipokee simu kutoa taarifa za kukamatwa. Mheshimiwa Jaji, sio kweli kwamba walinipa haki zangu za msingi wakati nakamatwa kama David alivyodai wakati akitoa ushahidi wake mahakamani. Miriam alieleza mahakama hiyo ya kwamba baada ya kutoka hapo walienda nyumbani kwake, ambapo askari walifanya upekuzi na kuchukua vito mbalimbali vya dhahabu, nguo na vitu vingine, huku akimtuhumu kuhusika na mauaji ya Anet. Alieleza mahakama ya kwamba tuhuma ambazo zilitolewa na David ya kwamba alikuwa ameshaanza kujimilikisha mali hazikuwa na ukweli, kwa sababu hata hiyo nyumba hadi sasa ina jina la marehemu mumewe ambaye ni Erasto Msuya. Katika utetezi wake akiendelea kutoa mahakamani hapo, Miriam alidai ya kwamba wakati wanatoka nyumbani kwake askari hao walikataa kumpa nafasi ya kuzungumza na ndugu zake waliokuwa nje ya geti wakitaka kufahamu nini kinachoendelea, na wakati wanaondoka waliamua kulifata gari la askari kwa nyuma, ambapo alidai alimsikia askari polisi David akiamuru askari wenzake waipige risasi moja ya gari ambayo ilikuwa ikiwafuatilia. Miriam alidai kuwa walienda hadi kituo cha polisi kati ya Arusha na baadaye walianza safari ya kuelekea Dar es Salaam, na kwamba hawajawahi kwenda SG Hoteli kukamata magari mawili kama David alivyodai mahakamani hapo. Miriam anadai ya kwamba safari yao ilienda hadi walipofika eneo la Tegeta, ambapo Latifa alimfunga kitambaa machoni na baada ya mwendo mrefu gari ilisimama. Alishushwa na kuokotwa na Latifa tena kama kipofu na kuingizwa katika chumba chenye nondo katika kituo cha polisi ambacho hakifahamu na kisha kufunguliwa kitambaa. Akitoa utetezi wake, Miriam mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda Dar es Salaam alidai kwamba Agosti 6 Akiwa kituoni hapo aliingizwa katika chumba kingine ambacho alikuwepo Mwanaya, Malagae na Latifa, ambapo Mwanaya alimhoji sababu za yeye kumuua Aneth na alimjibu ya kwamba hakumuua. Katika nukuu yake Miriam aliyoieleza mahakamani hapo alidai ya kwamba Latifa alianza kunivuta weaving kichwani, nikawaambia Aneth ni wifi yangu, sijamuua. Mpaka wakati huo hakuna ndugu wala wakili wangu aliyekuwa akifahamu nilipo wala kupewa chakula. Baadaye Latifa alinirejesha katika chumba kile chenye nondo. Nikiwa katika hicho chumba, usoni, mikononi niliiweka nyuma na kufungwa pingu. Nilimuoji nikitaka kujisaidia itakuwaje? Akanijibu hayo ndiyo malipo ya muuaji. Alidai kuwa Agasti 7 ya mwaka 2016 Mwanaya na wenzake walifika kituoni hapo na kisha wakamchukua kumpeleka chumba kingine kilichokuwa na kiti na meza, na kisha akapewa chai na maandazi mawili akala. Alidai kuwa baada ya kula alipelekwa katika chumba kingine ambapo akiwa huko Mwanaya alimhoji kama ana tatizo lolote la kiafya. Nilimjibu ya kwamba sina, ila niliwahi kufanyiwa upasuaji wa uzazi. Mwanaya aliamuru Latifa nikague. Aliamuru nilale chini Mwanaya akiwepo. Alinikagua na kuelezwa kwamba kweli nilikuwa na mshono. Miriam alidai kuwa akiwa amelala chini, askari hao waliamuru ainue miguu juu, ambapo Mwanaya na Maragae walianza kumpiga kwa zamu katika nyayo zake huku akimuuliza kwa nini alimuua Aneth. Miriam alidai askari walinipiga sana wakitaka nikiri kuhusika na mauaji ya Aneth Msuya. Baada ya kunipiga nilirejeshwa katika chumba cha nondo na kufungua mlango. Baadaye walinipeleka katika chumba nilichokunywa chai na walinipa chipsi kuku. Sikuweza kula kutokana na maumivu niliyokuwa nayo. Wakanirejesha chumba cha nondo. Aliendelea kudai mahakamani hapo ya kwamba Agasti 8 mwaka 2016 Malagae na Mwanaya walimpelekea ndala na sabuni ya oge. Alinawa miguu na baadaye alipakiwa ndani ya gari na kupelekwa kituo cha polisi kingine ambacho hakifahamu, ikiwa ni barabara ya kuelekea eneo la uwanja wa ndege. Alidai kuwa akiwa kituoni hapo mapokezi, Mwanaya na wenzake walikabidhi vitu vyake mapokezi, ambapo ni dola za Kimarekani 500 na perfume hazikuwepo na akaingizwa mahabusu. Alidai alikaa katika kituo hicho hadi Agasti 23 ya mwaka 2016 ambapo alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa shtaka linalomkabili mbele ya hakimu mkazi Bankita, ambapo wakili wake Kibatala alitoa hoja ikilenga mteja wake akatibiwa kwa sababu alikuwa amevimba miguu na mahakama iliridhia ombi hilo. Kesi hiyo itaendelea kusikilizwa tena hapo kesho katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo washtakiwa hao wanadaiwa kumuua Aneth Mei 25 ya mwaka 2016 kwa kumchinja shingoni nyumbani kwake Kibada, Kigamboni, Dar es Salaam. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti za kimahakama.